Tarehe 19 ya mwezi wa kwanza. Tafakari yetu tunaipata katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 24 aya 2 hadi ya 20. Inazungumza habari ya maisha ya Daudi ambaye alitoa maisha yake kupambana na adui, akamshinda Goliati, akaokoa maisha ya Sauli. Na Sauli sasa ameamua sasa kumtafuta Daudi kummaliza. Anachukua majeshi zaidi ya maelfu kumtafuta mtu huyu mmoja. Na baadaye katika harakati hizo za kuweza kumwangamiza Daudi amechukua majeshi mengi. Kumbe Bwana akiwa upande wako, wataibuka wengi wakikutafuta, lakini hawakuwezi. Hilo ndio neno la faraja nataka kuweza kupatia. Hata wataibuka makundi maelfu na maelfu wakitafuta roho yako kuweza kuangamiza. Mungu unayemtumainia, Mungu tunayemtumainia, Mwenyezi Mungu aliyekutoa huko akakuleta hadi hapa ni mkubwa zaidi kuliko wao, usiogope. Baadaye Sauli anafika mikononi mwa Daudi alipokuwa Daudi amejificha kwenye mapango. Sauli akiwa ana uhitaji wa kujisaidia, anakwenda huko na watu waliokuwa upande wa Daudi wanamwambia Daudi, Mwenyezi Mungu amekuletea adui huyu, mmalize hapo na baadaye ushangilie ushindi. Malize, ndio nafasi ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia. Fundisho. Pale adui zako waliokwenda kuweza kuangamiza maisha yako, Mwenyezi Mungu anawaleta mikononi mwako. Unajisikiaje? Yamkini labda walitaka kuweza kuangamiza maisha yako sana, wewe ni daktari. Wamekuja pale, yuko mahututi, yuko mikononi mwako, unajisikiaje na utafanya nini? Adui yako yuko mikononi mwako. Ingekuwa katika hali ya sasa hivi unasema namalizia hapo hapo, asije kaibuka tena. Ukaanza kufanya maombi ya kumaliza. Daudi alikuwa amepakwa mafuta, akawa amejazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, akasema kamwe mkono wangu hautanyosha, sitaunyosha mkono wangu kwa masihi wa Bwana. Huyo ni mpakwa mafuta. Hakumgusa. Ndio tofauti wa Daudi na watu wengine. Na ndio maana anavyosema Mwenyezi Mungu, nimemkuta Daudi mtumishi wangu, nikampaka mafuta ili mkono wangu uweze kuwa juu yake, kwa sababu ya roho hii aliyokuwa nayo. Hakuweza kuangamiza maadui zake, hakuweza kumwangamiza Sauli ambaye alikuwa amefika mikononi mwake, akamwacha ende zake. Acha hao maadui zako ambao wanatafuta roho yako waende zao. Usinyoshe mkono, usitoe kinywa, wala jicho lako lisiwatazame, wala nafsi yako isifikirie mabaya juu yao. Waache waende zao. Mungu peke yake atakuja kulipa. Na Daudi Mwenyezi Mungu anakuja kumbariki kwa namna ya ajabu sana. Kwa nini? Alimwachilia adui zake. Waachilie maadui zako waende zao. Kazi ya hukumu ni ya Mungu mwenyewe. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.